Mto Lupa siwezi nikawa historia yake. Historia yake mimi nimesemeje? Toka mwaka 44 ni mto ulijaa, lakini kuja mwaka si mwaka gani hapa juzi ulifurika ule mto. Kwa kweli toka miaka hiyo haujarudia, lakini ulijaa mpaka hadi magogo yale yalikuwa yanapita juu. Kwa kweli wale wafuasi wetu ambao viongozi wetu wakubwa walikuja wakatutembelea, kuja kuchunguza, mpaka mkuu wa mkoa alifika hapa kuangalia. Walipoangalia kwa kweli hii barabara nani daraja la zamani sio ile mpya, wakasema hapana, hali hii ni mbaya. Kwa kweli waliondoka. Baada ya muda mchache mimi nilikuwa naenda shambani, nilikuta cruiser kama ngapi, niko na mama amekaa pembeni. Cruiser zilikuwa tano. Kuna wazungu hao wawili na Waafrika. Waliniuliza, wewe ni mwenyeji wa hapa? Nikasema yeye ni mwenyeji. Vipi, tupe historia ya kuhusu mambo ya mto na hili daraja. Kwani nyinyi mna mawazo gani? Wakasema sisi tunataka tuangalie labda ujenzi wa daraja. Nikasema ha, kama ni daraja hili dogo hili daraja hili, magogo yanaruka mpaka juu, yanapiga tikitaka, yanavuka. Hao jamani, nikiona nilipokuwa nizungumza na mele wakawa naandika. Naona bwana. Kumbe nikakuta kwamba wakaniuliza sasa tufanyeje? Nikamwambia hapa mnataka mimi nikazi mambo ya futa hatujui. Nikasema mpige koleo mbili kwenda juu. No, mpige ile daraja lile, mpige koleo mbili kwenda juu. Mimi ni washauri ambao ni wasomi. Wakashukuru sana. Wale wazungu wakawa wanaandika. Ukweli siwezi nikasema labda walifanya nini, wakanishukuru sana na kuondoka. Baada ya muda mrefu nikuta mambo yanaanza kukarabatiwa hapa. Yanaanza kukarabatiwa. Nilishukuru, nilikuwa kumbe ombi langu Mungu amenisikia. Basi nimemaliza.
Mto Lupa ulianzia wapi?
Mama, mto Lupa au mama, mtu asije akakudanganya. Mto Lupa wenga wa juu ulikotokea huko. Ya, kuna mtu alieleza mto Lupa ulikotokea mama, wala sio jirani, sio Bitimanyanga wala chana, ni mbali sana. Masingida umepita ndani kabisa kule, si unapenya hata kwenda si wapi huko. Mtu asije kudanganya kwamba umetokea pale. Sikudanganya. Asante.